Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila Baba niwe niteketeze, nidekeze kwa ubavu wangu mie, nikumbate, nikoleze. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda. Baba niwe niteketeze, nidekeze kwa ubavu wangu mie.
Diva. Diva.
Shangazi, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, sijui wewe.
Nashukuru Mungu mimi si jambo.
Karibu.
Haya, asante mwanangu.
Karibu.
Haya mwanangu, mbona una mawazo namna hiyo? Unaumwa shangazi? Una tatizo gani?
Shangazi, jambo ni lile lile kila siku. Kitu kinachonisumbua sana kila siku na kunavyozidi kukucha naona nazidi kuumia ni kuhusu yule kaka. Yule kijana ananisumbua sana katika akili yangu. Kuna muda nawaza mpaka najikuta siwezi kufanya vitu vya msingi kwa wakati kwa sababu ya mawazo. Najiuliza hatima yetu mwisho lini? Na uliniambia utanisaidia, lakini mpaka sasa hivi naona uko kimya. Kwa ndio hivyo.
Sasa mwanangu, mimi ninachokuomba kitu kimoja. Usinifiche kwa kitu chochote, na hapa nikikuelekeza jambo langu naomba unikubalie. Mimi nilichokiona, yule mkaka ushauri wangu mimi, umpigie simu afike hapa nyumbani ili utukutanishe mimi nimuone, nimjue. Na la pili tumshirikishe na mama yako.
Shangazi, wewe ndio ulisema kwamba utakuwa msiri wangu, si ndio? Inamaanisha uliweza kulibeba swala langu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Uweje sasa hivi uniambie kwamba nimshirikishe mama? Unaona hiyo iko sawa shangazi?
Sikia mwanangu Diva.
Kibira.
Falashu. Ama kweli milima haikutani, binadamu hukutana. Ni muda mrefu sasa mimi na wewe hatujaonana.
Ni kweli. Ni kipindi kirefu sana tangu kipindi ambacho tunasoma. Ni kipindi kirefu sana hatujaonana.
Umebadilika sana.
Hata wewe umebadilika Kibira. Mbona umekonda hivi?
Ni kweli kuna changamoto nilizokutana nazo hapa kati ndizo zinazosababisha nikawa na hali hii, ila kwa sasa nashukuru Mungu, kila kitu kinakwenda vizuri.
Pole sana kwa yote uliyopitia.
Sina budi kusema asante.
Sijui nini umepitia, lakini kwa hali ambayo upo nayo siamini kama ningekuona katika hali hii.
Kwa sababu na mimi nimeshaanza majukumu yangu ya kiofisi, mimi naona ni heri kukaa kwenye ile nyumba moja kwa moja. Sasa nilikuwa na wazo.
Yeah.
Kule naishi na ndugu yangu, naishi na mfanyakazi. Ndugu yangu na yeye anataka kusafiri, anaenda nje ya nchi. Bado haija confirmed, inaweza kana akasafiri au asisafiri. Sasa lakini lazima utengeneze kwa mtu anayejielewa na kujitambua, utengeneze mazingira mazuri ambayo ni rafiki. Tunaweza tukawa naye au akasafiri. Mfanyakazi naye yule nitajaribu kuongea naye kama atakuwa tayari kurudi kwenye nyumba huko aendelee na kazi, itakuwa ni heri pia. Kwa hiyo nimeona kuliko nikae kimya, bora nikushirikishe wewe. Unaonaje ndugu yangu tukakaa kwenye ile nyumba na wewe?
Ni kweli. Kwanza nikupe hongera. Nikusikia kwamba sasa hivi mpaka una mdada wa kazi ni moja ya hatua. Na kama umeweza kufikiria kuweza kutoka kule kuhamia hapa mjini karibu na ofisi, hilo ni jambo la maana, kwa sababu na unajua kutoka kule foleni ni tabu, na ukiangalia sasa hivi tayari ushakuwa na usafiri wa kwako, kwa mpaka kufika kazini hapa unatumia muda mrefu, unashindwa kufunction mambo mengine ya kiofisi. Lakini ni vizuri pia ulivyosogea hapa hapa karibu.
Okay.
Unaona, kwa sababu unaposogea hapa karibu utafika kazini kwa wakati na utafanya vitu vingi tu kwa muda. Kwa tutashirikiana kwa hilo. Wewe ondoa shaka.
Asante sana, nafurahi kusikia hilo. Kwa hiyo nakuomba basi uende nyumbani, uongee mambo yako vizuri, uongee na baba mwenye nyumba kuhusiana na wewe. Siku mbili tatu hizi utaondoka, sawa?
Hilo haina shida.
Nadhani ile nyumba ina kila kitu. Ni Full house apartment. So wewe clear mambo yako, kama ni vitu vyako vitabaki kule au utavileta kule, pia kuna vyumba viko wazi. Sawa?
Okay.
Vitakuwa katika hali salama, usijali kuhusu hilo.
Basi haina shida.
Sawa, basi mimi nitakutumia chochote kitu. Ikiwa kama nauli ya kuhamisha vitu vyako labda kutoa kule kuleta kule kwenye nyumba ile kule. Ambapo ile ile?
No, ile.
Okay, sawa sawa. Ile nyumba ina kila kitu. Kwa sababu wanapokuja wapangaji wanakuta ni full house ina kila kitu. Kwa hiyo sasa vile vitu vyako tutakosa pa kuviweka pale kwenye ile nyumba. Ina vyumba vingi hata vya nje na nini, tutavihifadhi tu kule. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana. Karibu sana ndugu yangu.
Nashukuru sana, nashukuru. Yaani
Udugu tunaendelea kuutengeneza, karibu.
kwanza nilipoona simu yako tu nikajua bwana
Ndio. Yeah.
hapa kuna kitu.
Okay.
Haraka.
Sawa sawa.
Nika request nafika kwa wakati.
Asante sana. Asante sana ndugu.
Ah, haina shida.
Asante ndugu yangu.
Haya. Ila wewe bwana.
Sijali bwana.
Haya bwana.
Jambo hili la kumshirikisha mama yako ni jambo la muhimu sana, kwa sababu yule ni mama yako mzazi, na hili jambo hatutaki lifike kwa baba yako mzazi, na ndio maana tunataka tumshirikishe mama yako ili tujue jukumu gani la kukusaidia wewe, kwa sababu ni baba yako ni mkali sana, na ndio maana sijataka ili direct moja kwa moja kukuambia tumshirikishe baba yako, na ndio maana nikakwambia tumshirikishe ni mama yako mwanangu. Hili jambo mama yako hana hata shida, hana tatizo yule. Na yule sisi ukizingatia mwanamke mwenzetu, tutagawana mawazo, tufanye hivi tufanye hivi ili tukusaidie wewe mtoto wetu. Na ndio maana nikakwambia tumpigie simu hafike hapa, tuje kuzungumza naye. Tunamuoji maswali, kama kweli ana nia na wewe, basi tujue ana nia gani ya kukuoa au ana nia ya kukuchukua tu mkaishi tu. Ila sisi kama wazazi tunataka kwamba wewe nia yetu sisi hakuoe kuliko kukutana michochoroni au unakesha usiku katika kuwa na mawazo, mara unachati unakuwa na mawazo, mara simu hivi. Kwa hiyo sisi mawazo kama hayo hatuyataki. Tunahitaji yule mvulana afike hapa tuzungumze naye ili jambo lako liwe jepesi, na ataporudi baba yako hata kama akija kujua, si tayari tumeshalitengeneza, tumeweka katika njia iliyonyooka. Ila mimi nakuomba mwanangu usiwe mkaidi kwa hilo. Mimi naomba kubali.
Shangazi, nilikuamini, ninakuamini na bado naendelea kukuamini. Kama kweli ulichokizungumza kipo ndani ya nafsi yako na moyo wako, basi naomba ukifanye hivyo shangazi. Nipo chini ya miguu yako, please.
Ekeze kwa ubavu wangu mie.
Sijui jinsi gani utakavyozungumza na mama mpaka kuelewa. Ila mimi kuhusu kumuita huyo kijana inawezekana pia. Ila sitaki afanyiwe kitu chochote. Yaani nipo radhi kufanya kitu chochote kwa ajili yake. Kwa nitashukuru sana shangazi.
Sawa shangazi, wala hamna shida hilo.
Haya, mimi nipo chumbani, ngoja nikapumzike.
Sawa mwanangu, hamna shida.
Haya, bye bye.
Haya, sawa.
Nayahisi mapenzi, moyo unataka kupenda ila baba niwe.
Sijui nini umepitia, lakini kwa hali ambayo upo nayo Siamini kama ningekuona katika hali hii.
Ni kweli. Tuachane nayo. Nilikuja hapa kwa nia ya kuja kuonana na Salimu.
Unafahamiana naye?
Ya. Lakini cha ajabu nimeshangaa ukuta hapa. Oh. Ina maana Salimu na undugu naye?
Ndiyo. Salim ni ndugu yangu.
Mimi Salimu ni rafiki yangu mkubwa sana.
Oh. Kumbe. Kwa kipindi ambacho mimi na wewe tupo na ukaribu sana, sidhani kama ulikuwa una ukaribu na ndugu yangu. Mmeanza lini ukaribu huo?
Toka nilipohamia hapa katika eneo hili, yeye ndo alonipokea.
Da. Ila ni sawa, akijaharibika kitu.
Vipi wewe lakini?
Mimi si jambo, namshukuru Mungu. Naendelea vizuri.
Nafurahi sana kusikia hivyo.
Karibuni sana nyumbani.
Tushakaribia. Ninafurahi kuona siku ya leo. Natumaini nitalala usingizi mzuri sana.
Mimi nimefurahi pia.
Kitambo.
Ni muda mrefu sana.
Huyu ni rafiki yangu. Nimekutana naye hapa hapa Dar es Salaam.
Karibu.
Asante. Nashukuru kufahamu pia.
Huyu rafiki yangu anaitwa Omari. Omari.
Yeah.
Huyu ni rafiki yangu pia.
Oh. Nilishangaa pale tulipokuwa tunaingia, ulisimama kama dakika mbili nzima pale. Nikawa nakushangaa sasa. Nikawa nafikiria unashangaa nini? Kumbe mnafahamiana?
Yeah. Basi si ngoja tukuache. Maana nilikuwa nimekuja kwa niaba ya kuonana na Salimu. Lakini nilipokuwa hayupo, haina shida.
Haya, sawa, lakini nilikukumbuka sana.
Usijali. Acha nikuachie namba zangu.